Waasi wa M23 wameshika tena kasi katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na ndani ya masaa machache walifanikiwa kuteka mji wa Nyabibwe. Hii ni hatua nyingine muhimu katika harakati zao za kueneza udhibiti wao katika miji mingine ya DRC. Mji wa Nyabibwe ni muhimu sana kutokana na rasilimali zake, hasa madini ambayo ni kivutio kikubwa kwa waasi na pande nyingine zinazohusika katika migogoro huu. Wafanyikazi wa misaada pamoja na maafisa wa polisi wanasema kwamba wanapambana na waasi, lakini wanakutana na changamoto kubwa kutokana na nguvu kubwa inayotumika na kundi hilo. Ingawa serikali ya Kongo inasema inajitahidi kulinda maeneo muhimu, hali inaonekana kuwa ngumu na mji wa Nyabibwe kuanguka kunaleta wasiwasi mkubwa. Hii inaonyesha uwezekano wa kuongezeka kwa udhibiti wa M23 katika maeneo mengine, jambo linaloleta hofu kubwa kwa serikali ya Kongo na jamii ya kimataifa. Hali hii pia inatishia si tu kwa usalama wa eneo la mashariki mwa DRC bali pia ustawi wa raia wa kawaida wanaoishi katika maeneo hayo ambao wanakumbana na vita na ukosefu wa huduma muhimu. Aidha, kuna wasiwasi kwamba kuanguka kwa Nyabibwe kutaleta changamoto kubwa zaidi katika juhudi za kutafuta amani na utulivu katika eneo hilo la DRC ambapo waasi wa M23 wamekuwa wakijipatia ushawishi na udhibiti wa maeneo kadhaa kwa miezi kadhaa sasa. Ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, bali tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tunakujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.